Ndugu mtazamaji wa Radio Maria, katika siku ya leo ya Jumanne tarehe 23 ya mwezi wa 11 2021, kwa namna pekee tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Laurenti wa kwanza ambaye alikuwa ni papa. Alizaliwa katika karne ya kwanza kwa wazazi Warumi na alikuwa mwanafunzi wa Mtakatifu Petro, na baadaye akajaliwa kuwa padre. Baada ya kuwa padre akawa askofu, na baada ya kuwa askofu alikuwa baba mtakatifu katika miaka ya 92 hadi 99. Katika maisha yake alijitahidi kuleta umoja katika kanisa kutokana na mafundisho yake mbalimbali ambayo aliyatoa kupitia barua zake mbalimbali katika za kitume, na katika hayo yote alidhihirisha imani yake kwa Mwenyezi Mungu mpaka walipokuja wale wapinga Kristo walimtupa baharini akauawa, na baadaye akachukuliwa akazikwa huko Roma. Kupitia maisha ya Mtakatifu Laurenti ambaye alikuwa ni papa, tunajaliwa kujifunza nini? Kwanza, kwa kifo chake tunajaliwa kuwa watu ambao ni mashahidi wa imani yetu katika mambo mbalimbali ambayo tunayafanya. Kuna wengi wetu tunashindwa, hata sisi wenyewe tu tumekaa nyumbani tunashindwa kushuhudia imani yetu kwa kusali pamoja katika familia zetu, kwa kusali pamoja katika jumuiya zetu au sehemu zetu za kazi. Utakuta muda mwingine kuna misa inaendelea, lakini wewe hauna kazi ambayo inakufanya ushindwe kwenda kusali misa. Unakuwa ni mtu ambaye unajitenga daima, na unapojitenga na wenzako ndipo unashindwa kuona uwepo wa Kristo katika maisha yako, na ndipo unashindwa kupata baraka na mafanikio katika maisha yako ya kila siku. Kwa kupitia mafundisho yake mbalimbali, hasa kuleta umoja katika kanisa, tunaalikwa na sisi kuwa watu ambao tunaleta umoja katika kanisa kwa kushiriki mambo mbalimbali ambayo tunaaswa na mapadre na mababa zetu maaskofu pamoja na watu wengine, viongozi wetu katika ngazi mbalimbali za jumuiya, kanda na kigango au parokia. Na tunakuwa ni watu ambao daima tunashindwa kutekeleza hayo, ni kwa sababu tunashindwa kuona umuhimu kati ya Mwenyezi Mungu na mambo mbalimbali ya kidunia ambayo tunaweka mbele. Hivyo basi, kupitia kwa maombezi ya Mtakatifu Laurenti wa kwanza ambaye alikuwa ni papa, tujaliwe kuleta umoja hasa katika kanisa. Pili, tunapoleta umoja katika kanisa, lihamie katika kanisa ndogo ambazo ni nyumba zetu, ni sehemu zetu za kazi, ni katika jumuiya zetu, ili tuweze kuwa watu kweli ambao tunatekeleza majukumu yetu tukiwa watu ambao hatuna lawama mbele ya Mwenyezi Mungu, na ndipo tunaweza tukashuhudia imani yetu hata pale ambapo tunakufa kifo cha kishahidi kama cha Mtakatifu Laurenti wa kwanza. Ndugu mtazamaji wa Radio Maria, katika Injili ya leo tunaambiwa juu ya kuwa halitasaliwa jiwe juu ya jiwe. Bwana wetu Yesu Kristu anajaribu kutueleza ile habari ya kitabu cha Ezra, ile sura ya 6 aya ya 15, juu ya walivyojenga hekalu la kupendeza, walivyojenga hekalu lilivyokuwa zuri, na yule mfalme alikuwa daima anajitolea kwa ajili ya hekalu la Mwenyezi Mungu liweze kuwa kitovu ama senta katika kumwabudu Mwenyezi Mungu na kujichotea baraka mbalimbali. Kristo leo anatuambia kwamba watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, Yesu alisema, haya mnawatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatatukia lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Ndugu zangu, tunaona katika nchi nyingi za magharibi watu wanakuwa mahekalu wanayabadilisha kuwa sehemu za starehe.
Mahekalu wanabadilisha kuwa vyuo mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Hayo yote yanatukia ni kwa sababu ya upofu wa imani katika maisha yetu. Ndugu mtazamaji wa Radio Maria, kama na sisi hatutakuwa tunawahimiza watoto wetu katika familia zetu, katika jamii zetu na sehemu zetu za kazi, kama hatutotilia msisitizo wa imani, hapo tutakuwa daima tunabomoa mahekalu ambayo yamepambwa vizuri. Watu wametumia sadaka kubwa katika kutegemeza kanisa, na baadaye vizazi baada ya vizazi vinavyokuja, kutokana na kutokuwa na jicho la imani katika kuona uzuri wa hekalu, katika kuona uzuri wa makanisa yetu, tutakuwa ni watu ambao tunaishiria kuyabomoa ama kutoa mapambo yote ambayo yanakuwa katika makanisa yetu. Lakini kwa namna pekee Kristu anajaribu kutukumbusha pia juu ya mahekalu ya ambayo ni miili yetu. Mimi na wewe tujiulize, je, katika miili yetu tunaitunza? Mwili ni roho na mwili ambayo daima ndio inamuunda mwanadamu. Hivyo basi tuziangalie roho zetu. Je, tunazipamba vizuri? Tunaenda kuungama tunapohisi tumemkosea Mwenyezi Mungu? Je, tunaitunza miili yetu kwa kula ama kwa kunywa kwa kiasi? Je, tunafanya mambo mbalimbali kwa ajili ya kurekebisha afya zetu? Ndizo Kristu anavyotukumbusha leo kwamba tuwe watu ambao tunatunza mahekalu ambayo ni miili yetu ili tuweze kumtumikia yeye katika yote. Pia Kristu anatutahadharisha kwamba anatuambia, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia, basi msiwafuate hao. Ndugu mtazamaji wa Radio Maria, tunaona sasa hivi kuna watu wengi wanajiita majina mbalimbali wakitumia majina ya Kristo. Huyu si mpaka mafuta, huyu si mwana wa Adamu, huyu si nani, si nani na kadhalika. Tunashindwa kuishi imani yetu ya Kikatoliki, ya Kikristo katika maisha yetu yote. Tunaanza kuhangaika, tunaanza kuwa watu ambao tunahangaika katika imani. Tunakuwa ni watu ambao tunashindwa kuelewa ni nini cha kufanya katika imani yetu. Ndugu mtazamaji wa Radio Maria, mimi na wewe tujiulize kama tunayafanya hayo tuweze kuishi maisha ambayo ni maadilifu kwa kuishi imani yetu vyema, kama alivyofanya Mtakatifu Laurenti, ya kwamba yeye daima alileta umoja katika kanisa. Je, mimi na wewe tunapoenda katika madhehebu no vitu gani hivyo, tunakuwa ni watu tunaleta umoja katika kanisa? Na wengi wao ambao wapo huko ni Wakatoliki. Tunashindwa kutumia muda wetu mwingi kwa kusoma neno la Mungu na kulitafakari na kuliishi. Tunaanza kuwa watu ambao tunatangatanga na kwenda huku na kule. Tunaona katika waraka wa Mtume Yakobo ile sura ya kwanza aya ya 18 ya kwamba kwa kupenda kwake mwenyewe Baba alituzaa sisi kwa neno la kweli. Kristo ametuzaa kwa neno la kweli. Hivyo basi nasi tunaalikwa kuishi huo ukweli. Katika kuishi huo ukweli, kwanza unaanza katika familia zetu. Katika familia zetu tunakuja katika jamii zetu, baada ya katika jamii zetu sehemu zetu za kazi mbalimbali, ndipo tunaweza tukauishi ukweli ambao Kristo ametualika katika waraka huu wa Mtume Yakobo ile sura ya kwanza aya ya 18. Tutakapoishi hayo, tutakuwa kweli watoto wa Mungu na tutakuwa kweli tunatekeleza majukumu yetu mbalimbali, na wala hatutatangatanga kwenda katika su nani kwa nani kwa nani katika kutafuta miujiza. Tujaribu kutulia katika imani yetu. Mimi nakuhakikishia tukisali kweli kwa imani, na hasa tukimwomba Mama Bikira Maria kwa njia ya rozari, kwa njia ya mafundisho yake mbalimbali, Tutakuwa ni watu ambao tunafanikiwa katika maisha yetu. Kwa maombezi ya Mtakatifu Laurenti wa kwanza ambaye alikuwa ni papa, tujaliwe ili tuweze kuleta umoja katika kanisa na hasa katika familia zetu. Na kwa kutumia hayo tutaweza tukafa kifodini kwa kushuhudia imani yetu, kwa kutangaza yale ambayo Kristu anatuagiza na kuwa wa kweli na daima katika kweli itatuweka huru. Rejea Injili ya Yohane ile sura ya 8 aya ya 4. Tumsifu Yesu Kristo.